Ripoti ya mwenendo wa soko la hisa kwa wiki iliyoishia tarehe 13 Oktoba 2022. Tukianza na ukubwa wa mtaji katika kipindi hichi cha tarehe wiki iliyoishia tarehe 13 Oktoba, tunaona kwamba ukubwa wa soko la ndani, domestic market capitalization, umepungua kwa kiwango cha asilimia 0.44 kutoka trilioni 10.20 hadi kufikia trilioni 10.15 kwa wiki iliyoishia tarehe 7 Oktoba 2022. Na kupungua huku kumetokana na kupungua kwa bei za kampuni za Simba, DCB, Twiga na NMB. Lakini vile vile katika kipindi hichi cha wiki iliyoishia tarehe 13 Oktoba tunaona kwamba ukubwa wa mtaji jumla wa wawekezaji, tukimaanisha total market capitalization, katika soko la hisa pia umepungua kwa asilimia 0.71 kutoka trilioni 15.39 kwa wiki iliyoishia tarehe 7 Oktoba 2022 hadi kufikia trilioni 15.28. Na tunaona kwamba punguzo hili katika ukubwa wa soko, mtaji wa ukubwa wa soko limetokana na kupungua kwa bei za makampuni ya ndani na za nje. Lakini kampuni za ndani ni za nje ni zile za National Media Group, KCB, East African Breweries na Jubilee Holding Insurance. Lakini vile vile tunaona katika hati fungani kwa wiki ya tarehe 13 thamani ya hati fungani zilizoorodheshwa katika soko la hisa imeongezeka kwa asilimia 0.98 sawa sawa na bilioni 16 ikitoka kutoka trilioni 16.26 hadi kufikia trilioni 16.42. Lakini kwenye upande wa ukwasi tunaona kwamba katika wiki ya tarehe 13 ukwasi kwenye upande wa hisa umepungua kwa bilioni 1.19 ikiwa ni punguzo la asilimia 65 kutoka bilioni 1.18 nukta, kumradhi, bilioni 1.81 kwa wiki ya tarehe 7 Oktoba hadi kufikia milioni 623. Na hii ni kutokana na kupungua kwa mauzo ya hisa kutokana na kushuka kwa bei za hisa za makampuni ya ndani pamoja na ushiriki mdogo wa wawekezaji wa nje katika wiki hii. Lakini vile vile kampuni zilizochangia katika ukwasi katika upande wa hisa ni mauzo kutoka kaunta za CRDB ambayo ilichangia milioni 400 sawa na asilimia 64.24. Lakini vile vile benki ya NMB imechangia milioni 156 ya mauzo sawa na asilimia 25.16. Tunaona kampuni ya Twiga pia imechangia milioni 46 ambayo sawa na asilimia 7.37. Simba nayo ilichangia milioni 7.7 sawa na asilimia 1.23. Lakini kampuni nyingine pia ambazo zilikuwa zina miamala katika kaunta ya uwekezaji ninaona kampuni ya Nicole, vile vile DCB, DSE, Tanzania Oxygen Limited, TBL, Swissport, Voda, Tatepa, Benki ya Mwalimu, Maendeleo, Jatu, TCIL, TICL na Mkombozi. Lakini kwenye ulinganifu wa ushiriki wa wawekezaji wa ndani na nje tunaona kwamba katika robo hii ya mwaka ya nne mpaka sasa wawekezaji wa ndani wamechangia asilimia 98.14 wakati wawekezaji wa nje wamechangia asilimia 1.86. Kwenye upande wa hatifungani katika wiki iliyoishia tarehe 13 Oktoba miamala iliyofanyika kwenye upande wa hatifungani ya thamani ya bilioni 28.30 sawa na punguzo la asilimia 76 ikilinganishwa na miamala yenye thamani ya bilioni 120 ambayo ilifanyika katika wiki ya tarehe 7 Oktoba 2022. Lakini vile vile katika mwezi huu wa Oktoba tunaona kwamba uwekezaji katika hatifungani kwa mfumo wa kuuza na kununua katika soko la upili ni shilingi bilioni 148 ambazo ni kama ifuatavyo. Hatifungani za miaka 5 changizo lake lilikuwa ni asilimia 1.38. Hatifungani za miaka 10 ilikuwa changizo lake lilikuwa ni asilimia 0.04. Za miaka 15 ilikuwa changizo lake lilikuwa asilimia 73.49. Miaka 20 ilikuwa asilimia 5.46, wakati zile za miaka 25 ilikuwa ni asilimia 19.61. Kwa mwenendo huu tunaona ripoti yetu imetueleza kwamba wawekezaji walipendelea zaidi kuwekeza katika hatifungani za miaka 15 na zile za miaka 25.